Hauhitaji watu kama hawa akina nani huyu aliotoka Shidodo kwa ajili ya kukuhudumia. Mimi mwanao nimekuja kwa ajili ya kukusimamia wewe, kuhakikisha hadi pale unapopona.
Sihitaji mwanao, sihitaji mwanao. Bila kupoteza muda mzee, unahitajika niendeshe wewe pale chuo. Kwani mwanao nimekuja kwa ajili ya kusimamia kila kitu. Sudi, kwa nini usahau? Sahau kabisa. Baba, unashindwa kumwamini mwanao, unashindwa kumwamini mwanao, damu yako. Wewe kwa nini ubaki kabisa mzee? Umekosa akili kiasi gani baba? Hivi nafikiri mtu baki kama yule si anaweza kukudhulumu hata mali zenyewe. Nimeshakwambia hivi, unatakiwa mwelekeze Shidodo alete mwanao. Mimi ni mwanao na ni mtoto wa kwanza katika hii familia, nimekuja kwa ajili ya kusimamia kila kitu hapa. Sudi, sikuwa na nia ya kuongea na wewe, lakini umenichukulia moyoni, umenichukulia moyoni. Sudi, muda mrefu ulikuwa haupo hapa nyumbani. Hebu niambie, familia hizi baba alikuwa anaangalia kama wewe ni mkubwa wa hii familia. Leo hii unakuja tena unaniletea hizo habari zako. Yaani umefanya mambo yako mengi kabisa huko ulikotoka, umeyaacha, umekumbuka hili leo kwa sababu umesikia mimi naumwa. Umefanya utumbo wako na mama yako huko nje, mmeyazungumza zungumza, mmeyafinyanga, ndio unakuja humu ndani. Toka kabisa, sitaki kukujua. Toka kabisa.
Lakini Sudi, mimi nakupaje sasa? Nakupaje?
Sitaki kuongea na wewe. Vipi shida kwa wewe? Toka.
Lakini Sudi, mimi nakupaje sasa? Nakupaje?
Na huu uchawi haujatoka mbali, umetoka hapa hapa kwenye nyumba. Haya.
Mwanamke mbaya huyu.
Haya. Haya. Na kwa taarifa yenu, huyu mgonjwa hawezi kutoka humo ndani, hata fia humo ndani. Na kingine sasa, hapa mlangoni pamechimbiwa kitu.
Lazima tuwakomeshe na tutakomesha sana mwaka huu. Mganga, fanya mambo yako mpaka eleweke leo.
Umedondosha. Hiki umedondosha, hamna chochote hapa.
Unaona leo?
Na huyu sio mganga huyu.
Wewe sio mganga ndio wewe nini? Huu mchezo ni wa kwenu. Mchezo wa kwenu.
Wewe sio mganga.